Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Shukuru sana sana Wanabumbuli wenzangu kwa kuonyesha imani kubwa kwangu kwa kunipigia kura nyingi mno, kura ambazo zimeonyesha upendo na zimeonyesha imani kubwa mlionayo na zimeonyesha pia kuridhika kwenu na kazi tuliyoifanya, lakini pia na matumaini yenu kwa kazi ambayo iliyopo mbele yenu. Imani huzaa imani. Ukiwekeza upendo unalipwa upendo. Nyie mnajua niliwekeza upendo kwenu na leo mmenilipa upendo kwangu. Nawashukuru sana sana sana. Kubali dhana kwamba kura hizi ni za kununua. Hapana. Huu ni uwekezaji kwenye upendo na ambao umelipa leo. CCM oye! Ndugu mwenyekiti na ndugu kaka yangu Msuya msimamizi, nishukuru sana pia waliojitokeza kugombea kwa mara ya kwanza mwaka huu, na imekuwa ni mwenendo nchi nzima. Tumepata wagombea wengi, tumepata watu 40. Na mara ya mwisho nadhani tulikuwa watu 4 tu 5. Na ukienda kwenye majimbo mbalimbali vile vile Lushoto na wenyewe wana watu 40. Sasa hili ni jambo jema ambalo linaonyesha imani ya watu walionayo kwa chama chetu, imani walionayo kuhusu demokrasia ndani ya chama chetu, imani walionayo kuhusu uhakika wa kupata nafasi ya uongozi kupitia chama chetu. Kwa hili ni jambo jema na ni jambo la kumshukuru rais wetu na mwenyekiti wetu kwamba katika kipindi chake hiki cha miaka 4 ya uwenyekiti wa CCM imani kwa chama imepanda kwa kasi sana. Matokeo ndiyo tunayoyaona kwamba watu wamejitokeza kugombea kwa wingi. Nawashukuru kwa changamoto waliotoa katika kugombea. Hii ndiyo demokrasia. Mimi nimejiunga na chama hiki tangu chipukizi, nilikuwa chipukizi wa CCM. Nilipofikisha miaka 18 tu nikaingia CCM. Nimekuwa CCM katika maisha yangu yote, na Mwenyezi Mungu amenijalia viongozi wakuu wa nchi hii wameniamini. Nimekuwa mjumbe wa secretariat, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu, nimeshiriki katika kamati mbalimbali kubwa za kitaifa. Hii ilani ya sasa ambayo tunaimaliza, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya uandishi wa ilani. Nimeandika ilani ya sasa hivi. Kwa naelewa malezi ya ndani ya chama, naelewa miiko ya ndani ya chama, naelewa siasa ya ndani ya chama. Mimi huku ni nyumbani, na ninyi wana CCM wenzangu wote mnajua ni kwa kiasi gani katika kipindi cha miaka 5 10 iliyopita kazi kubwa tulioifanya ya kujenga chama chetu katika jimbo letu. Kwa hiyo kazi hiyo, kwa hiyo naelewa maana ya matokeo ya siku ya leo, kwa sababu nimekulia kwenye chama, nayajua, nimeyaona, nimeshiriki kwenye vikao vya kuchuja watu kama mjumbe wa secretariat na mjumbe wa kamati kuu na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Nafahamu kwamba kishindo cha kura na mrejesho wa wananchi kuhusu huyo mtu una tafsiri kubwa kuhusu kupitishwa kwake au kutopitishwa kwake. Kwa kura hizi ambazo mmenipa nyingi za kishindo pia zina tafsiri vile vile, sio bure, zina tafsiri. Lakini pili, mimi nafahamu kabisa na nina uhakika kwamba katika mchakato huu hatujafanya kosa lolote la kimaadili. Kwa hiyo naomba msiwe na wasiwasi, kwa sababu kuna dhana inajengwa kwamba hata wakati wa kampeni kwamba yule atakatwa, hata kabla kama mchakato haujaanza atakatwa. Naomba ndugu zangu tuachie vikao vyetu. Mimi nimewahi kushiriki kwa vikao na nina matumaini makubwa katika busara ya viongozi wetu wanaoongoza hivyo vikao. CCM oye! Mwisho, napenda niwakaribishe wagombea wenzangu katika mchakato wa maendeleo ya jimbo la Bumbuli pale tutakapofanikiwa kuteuliwa na kuchaguliwa. Ni vizuri kwamba mmejitokeza leo na yamezungumzwa mengi, fikra nyingi walizonazo kuhusu maendeleo ya Bumbuli. Tunazipokea na mimi nazipokea, nadhani viongozi wa chama pia mnazipokea. Hakuna mawazo mabaya, mradi ni mawazo ya maendeleo.
Na ningependa kama tukifanikiwa huko mbele, basi tuwaone na wenzetu katika harambee zetu, katika magunda, katika kuchangishana mabati, vyoo, simenti, nondo, rola, vitu ambavyo nyie mnajua tunafanya kila siku. Kwa ndugu zangu nawakaribisha na tusionekane tu wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo karibuni sana, tuendeleze jimbo la Bumbuli kwa sababu mnayo mawazo mazuri. Sasa uchaguzi huu ulikuwa na maneno mengi sana sana, mengi. Kuna magrupu ya WhatsApp yameundwa, watu wanatupiana maneno. Kuna magrupu ya Facebook yameundwa, watu wanatupiana maneno. Na mhanga mkubwa alikuwa ni mimi, ndugu yenu niliyosimama hapa leo. Sasa mimi ni mwanasiasa mbona nimekomaa kidogo, yote nimeyasahau siku ya leo. Tumeshapiga kura, tumemaliza, na tunafundishwa sisi katika Chama cha Mapinduzi kwamba uchaguzi ni fursa ya kujiimarisha. Uchaguzi sio chanzo cha mpasuko, bali uchaguzi ni fursa ya kujiimarisha. Imani yangu ni kwamba yule atakayeteuliwa, na naamini ni mimi, basi tutaungana na wenzetu, tutahakikisha kwamba katika jimbo la Bumbuli, katika wilaya ya Lushoto, Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa imara, ilani inatekelezwa kwa utimilifu.
Subscribe Mwananchi Digital.